La pili, katika wiki hii ya wazazi, agenda moja kubwa iliyozungumzwa sana ni uadilifu, maadili, na tunawasihi Watanzania wote tuzingatie sana suala la uadilifu. Watanzania wanapenda sana uadilifu. Sifa kubwa ya chama chetu na nchi yetu ni kuhimiza uadilifu. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao uchaguzi mkuu. Jambo moja linalolalamikiwa ni rushwa katika chaguzi, rushwa katika siasa. Hakuna jambo baya kama watu kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Mkitumia rushwa kutafuta uongozi, mtapata viongozi wabovu, viongozi ambao hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa mifuko yao, kwa sababu wamenunua uongozi. Miaka ya nyuma rushwa ilikuwa ikitolewa na wanaotafuta nafasi. Sasa hivi wanaotoa nafasi za uongozi ndio wanaoomba rushwa. Jambo hili jambo baya sana. Unakwenda kwenye mkutano kuomba kura, unataka kuondoka, wapiga kura wanakuuliza unatuachaje? Maana yake ni kwamba usituache hivi hivi. Wengine wanakwenda kwenye uchaguzi, wanaeleza sifa zao ili waweze kuchaguliwa. Baada ya sifa wanaambiwa hivi, sifa peke yake haitoshi, lazima utuache kwa namna ambavyo na sisi tutaridhika. Ndugu wananchi, nataka niwasihi tusiombe rushwa, na viongozi tunaoomba nafasi, na wasihi sana tusiendekeze rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Dini zote zinakataza, serikali zote zinakataza, na chama chetu kinakataza. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, twende tukiwa tunapambana vile vile na rushwa, ili tuweze kupata viongozi bora. Vinginevyo tutapata viongozi ambao uongozi wao umetokana na bidhaa inayoitwa rushwa. Tujihadhari sana na rushwa. Rushwa ikiendelea itaharibu maadili, na maadili yakiharibika, imani ya wananchi kwa chama chetu, kwa serikali yao, kwa viongozi itapungua. Na ndugu Rais, umetukumbusha mara nyingi sana kwenye vikao vyetu, vikao vya chama, vikao vya wabunge, kwenye mikutano mikuu, vikao vya faragha na vya hadhara, tujilinde na rushwa. Baada ya kusema hayo machache, nataka nichukue nafasi hii niwaombe ndugu wa Tanzania waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, waendelee kuwa na imani na rais wao kwa kazi nzuri inayofanywa. Sina shaka hata kidogo mtaendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu ujayo. Kwa hayo machache, ndugu Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti CCM Taifa. Asante vijana wa Masa.